Wewe mdada. Mazungumzo naye kidogo.
Haya, sawa.
Vipi mzima na vipi?
Mzima sijui wewe.
Safi, uko poa?
Fresh niambie.
Kijana mazuri. Unaona mpita katika mitaa yangu vipi? Unajua mtoto nimekubali na sura ya mzuri kama malaika. Macho yangu ikipita tu mimi naona nyota. Hakika nimekukubali, nahitaji tuwe pamoja, unasema
Sawa, ni mwanamke wewe.
Ah, mimi mwanamke nimpate wapi wewe? Mimi sina mwanamke mtoto mzuri kama wewe unapita pita tu hapa leo.
Mungu.
Ah, hasa Mungu ulize vijana wangu wote hapa. Mimi mtoto mdogo tande hivi sijaona.
Ndizo zinatokeza hizo hapo.
Ah, hizi zinakuja kwa kutaka wenyewe. Unajua mimi nimekukubali sana. Hakika nimefurahi sana nilipokuona unapita tu mtoto mzuri kama wewe. Yaani kwa sababu wewe sasa.
Unazunguka sana, ongea basi tukusikie.
Mimi nahitaji tuwe pamoja. Napenda sana.
Ndoa kweli au ndo unanidanganya tu hapo?
Ah, siwezi kukudanganya mtoto mzuri kama malaika wewe, alafu udanganywe mtoto kama wewe. Wapo wa kudanganya lakini sio wewe. Yaani hiyo ni fursa. Ni fursa. Unaona? Babu tia tano.
Wewe achana mimi bwana. Achana mimi sasa.
Unaona jamaa ameshaanza kunigeuka huyu.
Kwa sababu umeleta habari za kujenga sasa hivi ndio ulikuwa unasema mimi ndo hayo hapo.
Huyu ndio ukisikia yule adui wa kijiji ameshukuru ndo huyu. Hataki maendeleo yangu mimi yaje huko katika ulimwengu.
Huo ni ushamba.
Adui wa dunia huyu. Acha ng'ang'ana.
Napigishana kelele tu hapo.
Acha ng'ang'ana. Ah, hakika mimi nakupenda sana. Babu wewe ndo?
Oye, achana mimi babu, achana mimi hasa. Kama vipi urafiki ufutike kwa leo.
Kwanza babu linikera. Leo mbele ya demu rafiki yangu mtoto kama mzuri kama huyu, unanitolea nje.
Nakwambiaje? Achana na mimi babu.
Ah, babu ndo unanikataa kwa mimi hata demu unanionea.
Wewe mpumbavu ni kwani mimi nimekwambia nini?
Wewe tatizo unanionea choo mtoto kama huyu wewe huwezi kuwa naye.
Wewe kweli kinyonga.
Kinyonga vipi huwezi kuwa naye mtoto kama huyu wewe?
Hey! Ah!